Assalamu alaikum. Alughatul Arabia, lugha ya Kiarabu. Mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiarabu, nafundisha lugha ya Kiarabu kwenye mitandao ya kijamii, na pia kama unahitaji kujifunza zaidi lugha ya Kiarabu au unahitaji kujifunza somo la nahau, unahitaji kujifunza sarfu na masomo mengine ya lugha ya Kiarabu, unaweza ukanitafuta kupitia WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp nitaiweka muda sio mrefu, utaiona itatokea kwenye hii video namba yangu ya WhatsApp. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza zaidi nitafute kupitia WhatsApp. Nafundisha kupitia Telegram, application ya Telegram. Nina grupu la nahau, nina grupu la lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu Telegram nafundisha kitabu hiki hapa kinaitwa Durusu Lughatil Arabia. Durusu Lughatil Arabia. Na somo la nahau nafundisha kitabu cha nahau hiki hapa kinaitwa An-Nahwul Wadhihu, An-Nahwul Wadhihu. Kwa hiyo vitabu hivi ninavyofundisha kupitia Telegram vina malipo, utalipia kiasi kidogo lakini kitabu hiki ninachofundisha ambacho nakiweka katika mitandao ya kijamii hiki ni bure, ila ukihitaji kujifunza zaidi basi unitafute WhatsApp, kisha baada ya hapo nitakupa utaratibu wa namna gani ya kujiunga Telegram. Uwe Tanzania uwe nje ya Tanzania unaweza ukanitafuta, lakini namba nitakayoiweka inapatikana WhatsApp peke yake. Nitafute WhatsApp tuweze kuwasiliana. Somo letu hili la leo ambalo ni somo la kwanza linasema atahiyatu wa taaruf. Atahiyatu wa taaruf maana yake maamkizi au kusalimiana. Atahiyatu kusalimiana, wa taaruf na nini? Na kufahamiana. Kufahamiana. Atahiyatu kusalimiana, kupeana salamu, wa taaruf na kufahamiana, ile kuulizana kwamba unaishi wapi, jina lako nani, hivyo ndio maana ataaruf, kufahamiana. Sawa, hili ndio somo letu la leo. Hapo hayo maandishi ya juu kabisa madogo madogo ameandika alwahdatul ula. Alwahdatul ula maana yake somo la kwanza au kifungu cha kwanza. Kwa hiyo maudhui yetu inasema atahiyatu wa taarufu, kupeana salamu au kutoleana salamu au maamkizi, wa taarufu na kufahamiana, na kufahamiana. Naam, hapa kuna Khalidi na Khalil. Kuna Khalidi na Khalil kama tunavyoona katika picha yetu hiyo. Huyu Khalidi anamtolea tahia, salam, anamsalimia Khalil. Khalidi anasema assalamu alaikum. Khalil anajibu wa alaikumus salam, wa alaikumus salam. Khalidi anasema ismi Khalid, ismi Khalid, jina langu ni Khalid. Masmuk, masmuk, lipi jina lako? Khalid amejitambulisha yeye kwamba mimi jina langu ni Khalid. Sasa nataka kujua masmuk, lipi jina lako? Kwa hiyo ukitaka kumuuliza mtu lipi jina lako utasema masmuk. Khalil anajibu ismi Khalil, ismi Khalil, jina langu ni Khalil. Khalid anauliza tena, anauliza kaifa haluk, kaifa haluk, kaifa haluk, vipi hali yako? Kaifa haluk, vipi hali yako? Khalil anajibu bikhair, ni nzuri au nipo salama. Bikhair, hali yangu ni nzuri. Walhamdulillah, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukitaka kumuuliza mtu vipi hali yako, utamuuliza kaifa haluk, kaifa haluk, vipi hali yako? Kwa hiyo yeye atajibu bikhair, Kama hali yake ni nzuri atasema bikhair walhamdulillah, hali yangu ni nzuri na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea. Wa kaifa, Khalil alivyojibu kwamba hali yangu ni nzuri na ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Khalil na yeye akauliza wa kaifa haluka anti, wa kaifa haluka anti, na vipi hali yako wewe. Wa kaifa haluka anti, na vipi hali yako wewe. Khalid anajibu bikhair, bikhair, hali yangu ni nzuri, walhamdulillah, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Khalid anajibu bikhair, hali yangu ni nzuri, walhamdulillah, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Na hapa kuna mabinti wawili, binti mmoja anaitwa Khawla na binti mwingine anaitwa Khadija, kama tunavyoona katika picha hapo. Sasa Khawla anaanza kumsalimia Khadija, anamtolea tahia. Tahia au atahia ni yale maamkizi, salamu. Khawla anasema assalamu alaikum, anamsalimia Khadija. Khadija naye anajibu wa alaikumus salam, wa alaikumus salam. Khawla naye anajitambulisha, ismi Khawla, jina langu ni Khawla. Ismi Khawla, jina langu ni Khawla. Masmuk, lipi jina lako? Masmuk, lipi jina lako? Khadija anajibu ismi Khadija, ismi Khadija, jina langu ni Khadija. Khawla anauliza kaifa haluk, kaifa haluk. Ukiwa unazungumza na mwanamke, ile kafu mwishoni herufi hiyo unaitia kasra, haluki, sawa. Ila si tukisoma au tukiongea tunaweka sakna sukuni, lakini kiuandishi unaweka kabisa kasra. Kaifa haluki. Kama ni mwanaume unaongea na mwanaume utamuuliza kaifa haluka, au kitabuka, kitabu chako kama ni mwanaume. Kama ni mwanamke unamwambia kitabuki, kitabu chako. Ila kwa kuwa tunazungumza, basi herufi ya mwisho mara nyingi inakuwa vizuri zaidi kutia sakna au sukuni. Tutasema kitabuk, kitabuk, haluk. Khawla anauliza kaifa haluk, vipi hali yako? Khadija anajibu bikhair, hali yangu ni nzuri, nipo salama, walhamdulillah, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Khadija naye anauliza wa kaifa haluki anti, wa kaifa haluki anti, na vipi hali yako wewe? Wa kaifa haluki anti, na vipi hali yako wewe? Khawla anajibu. Khawla anajibu. Mstari wa chini kabisa tunamalizia kusoma somo letu la leo. Khawla anasema bikhair, mimi ni mzima, mimi nipo salama, walhamdulillah, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya ndiyo maamkizi na kufahamiana. Unamuuliza kwamba vipi hali yako, au labda unaishi wapi, lipi jina lako, kwamba hapo unataka kumjua, mnataka mfahamiane, mjuane, ndio ile ataarufu, kufahamiana, ndio maana yake. Na atahia, maamkizi ni hivyo alivyotoleana salamu, assalamu alaikum, mwingine anajibu wa alaikumus salam. Hii ndio inaitwa atahia au atahiyatu, maamkizi. Kwa hiyo tutakuja kuendelea sehemu inayofuata biidhnillah, Mwenyezi Mungu atakapotujalia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.